Watoto, assalamu alaikum tena. Ya kwanza, mimi ningependa kutoa shukrani yangu kubwa sana kwa wakaji wote wa Bangale, vile mmejitokeza leo mkatukaribisha mbali sana. Mimi hata nafikiri wengine bado wako barabarani wanaendelea kukuja mahali wameendelea kutuongojea huko mbele. Kuna watu tulipita karibu na Bultobanta wakituongoja, nafikiri bado wanakuja polepole. Asanteni sana wakaji wa Bangale, Mungu awalipe inshallah. Semeni amin, semeni amin. Basi mimi kwa wale ambao hawajaniona hapo mbeleni, mimi ndio Mohamed Hassan Dube Abamoricha. Si mnasikia huko nyuma? Na Abamoricha mkisikia ni huyu jamaa hapo hapa mbele yenu. Na mimi nimekuja leo hapa mbele yenu, tuko wakusanya makabila zote yale ambayo yanapatikana Kenya hii, yale ambayo yanapatikana Bangale hii, kuja kuwaomba ya kwamba itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe ngapi? Mwezi wa asubuhi sana, mkiamuka tafadhali muende mupige kura, sawa sawa, na msiende tu mukapiga kura, bali mupige kura kwa Abamori.
Mwezi wa 8. Moricha.
Semeni Abamoricha.
Aba Moricha.
Hiyo siku hamutaona Abamoricha kwa hiyo karatasi, mtaona Mohamed Dube, sawa sawa. Mtaona nani? Ukishindwa kushika hizo zingine, shika Dube peke yake, kwa sababu ile mtu anaitwa Dube hapo ni Dube huyu peke yake. Dube neko tokchalai aregetani togo sukura da fikasi ashka sida gartan wose neko eta neko ashka siti dagartan oi, mtaona Dube.
Ndio, ndio.
Semeni Dube, semeni Dube. Hiyo ndio jina ile itapatikana hapo. Nyinyi watu wa Bangale leo hii mmejitokeza, mmetupokea sote. Sisi tukiwa hapa mbele yenu ni lazima tuwaeleze tutakapoenda huko bungeni tutaenda kufanya nini, si namna hiyo? Vile wazee wamesema hapa, baada ya wao kutupitisha katika gasa ya jamii ya Orma huko sehemu ya Bura, tuliweza kutembea kuanzia Basargesa huko juu tukazunguka Boka, na leo tumerudi hapa ili kuja kuonana,
Ile mic ingine.
ili kuja kuambia ya kwamba kama mlikuwa hamjaniona nikiwa napita kwa vijiji, saa hizi nimekuja mchana, mje mnione, ili msiseme huyu kijana. Watu wengine wananiambia hata tunataka kukuchagua kabla hatujakuona, lakini siku moja panga mchana uje tukuone. Ndiposa nimefika hapa leo Bangale. Tumefanya rali kama hii huko Bura,
Sikike. Wapi ile mic ingine?
tumefanya rali kama hii huko Bura, leo tumekuja tumefanya hapa, na zaidi tutafanya katika sehemu zingine zote, ili kuhakikishia ya kwamba yule kijana ambaye mumechagua ni mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ambao mumempatia.
Me mic kundi Wapi ile mic ingine? Hii speaker. Mic iko wapi? Mpe 200.
Sawa sawa. Mimi nilisema mtakaponichagua, na nilitoa ahadi huko sehemu ya Bura, na nikakuja wakati nilikuwa napeana dharara, nikachukua ahadi ya kwamba pindi mtakaponichagua tarehe 9 mwezi wa 8, mkishamaliza tu hivi, jukumu inatoka kwenu inakuja kwa Dube. Na nikipata hiyo jukumu, nilisema ya kwamba mambo ya masomo ya watoto wetu, tafadhali mkipita muwe mnaangalia zile posta zetu. Masomo ya watoto wetu, shule za sekondari, shule za kuanzia huko Huruma Day mpaka ya mwisho nafikiri ni hii Bangale hapa. Kazi ya wazazi kama vile Chairlady alivyosema, kazi yenu itakuwa ni kununua uniform na viatu peke yake. Mtanunulia watoto uniform, mwanunulie viatu. Kazi ya basari mwachie Aba Moricha, atalipa yote. Na wale wenzangu ambao tunasimama na wao hapa, wanaume 8 na mama moja pia ako ndani yetu, pia anataka kiti ya bunge ya Bura. Hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuambia wakaaji wa Bura constituency katika hizi mabandiko zao ya kwamba ako na manifesto ya kufanya nini. Hakuna hata mmoja. Yule mtu ambaye ameweka manifesto yake wazi ni Mheshimiwa Mohamed Dube.
Boricha.
Hii mambo ya basari inafanyika kwa constituency zingine. Basari CDF inalipa 100% huko shuleni, na sisi hapa kwetu kuanzia mwezi wa 8, inshallah Mungu akitufikisha, itakuwa ni Basari Express. Sema Basari Express. Hiyo miaka 5 kazi ya wazazi itakuwa ni kutandika mkeka ama mattress, wachukue pilo walale hiyo miaka 5 yote basari mimi nitalipa.
Ndio, ndio, ndio.
Hakuna jukumu ingine. Aragetani mambo basari aragetani mu je bitela firri martan woi, hamutazunguka tena na mafomu ya basari, itaishia hapo. Na mimi mtakaponichagua, mimi siendi bungeni kujifundisha kazi ya bunge. Si nyinyi mumesikia clerk ya kwanza ni Dube? Si nyinyi mumesikia kazi clerk ya kwanza ni Dube, alikuwa huko Tana River? Kazi ya clerk ni kazi ya kupatia ushauri ma MCAs wetu. Na mimi nikiwa wa kwanza, ile timu yetu ya kwanza ya MCAs niliweza kuwapatia mafunzo ya kutosha, na sasa mimi ndio niko na ujuzi mkubwa wakati ya wale wa jamaa wanataka MP. Mimi nikienda huko siendi kujifundisha kazi, naanza kazi mara moja.
Ndio.
Naanza kazi mara moja. Wale wa jamaa tunashindana na wao wataenda huko kujifundisha kazi miaka 3. Watabaki na miaka mingapi? Miaka 2 ikifika, wale vijana kidogo kidogo wameanza kuamuka, wanataka kiti yako, wanakuhangaisha. Utaconcentrate ama utafanyia watu kazi? So bunge, patieni kijana Dube ambaye ataenda kuwahudumikia straight kuanzia day 1 huko bungeni. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa wamama na vijana wetu. Mzee Ali aliposimama hapa aliongea kuhusu ajira ya vijana, ajira ya vijana na biashara ya kina mama. Mimi wakati nilikuwa waziri ya environment na water huko Hola kwa muda kidogo, mimi niliwezi kuketi chini na nikaambia baraza la mawaziri ikiongozwa na gavana ya kwamba lazima tuanze mikakati ya kupatia wamama wetu kazi na vijana wetu kazi. Na katika hiyo program ndio tukaanzisha program ya usafi ya town katika sehemu zote katika major towns yetu ya constituency yetu ya Bura, Galole na Garseni pia. So wandugu zangu, mimi nawaomba wakina mama, wazee na vijana kwa unyenyekevu sana, na huko nyuma pia mtusikize, ya kwamba mbunge, kazi ya bunge iko na manufaa mengi sana. Tutakapompata mbunge ambaye anaelewa majukumu yake, mbunge ambaye roho yake ni safi, mbunge ambaye ni mtu wa ibada, basi kura hii yetu itabadilika. Kura hii yetu itafanya nini? Itabadilika. Najua watu wamepiga kura, wamepiga kura mpaka wako karibu kupoteza matumaini. Si namna hiyo? Tunataka kuwaambia leo, tafadhalini, hiyo siku ikifika, amukeni mapema, muende mupige kura. Na mkishamaliza kupiga kura, sasa muende nyumbani mtuachie hizo kazi zingine za kufanya. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Hebu nionyesheni kwa mkono wale wako tayari kupiga kura kwa Dube.
Dube, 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 Dube.
Dube, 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 Dube.
Mkono Dube, mkono Dube.
Asanteni. Asanteni. Kwa vijana wetu, mimi nitasimama na nyinyi. Nitasimama na nyinyi, ajira mtapata bila kuangalia misingi ya kikabila. Kama ofisi ya CDF ama ofisi ya constituency iko na wafanyikazi 10, tutahakikisha ya kwamba kila kabila imepata haki yake hapo ndani. Hatutaweka ofisi ambaye kabila moja inachukua nusu ya kazi, kabako dhufu yedani jidumta gara kutania haitafanyika. Sisi tutapatia kila kabila haki yake. Ndio. Ndio. Asante. Mzee endelea.
Bangal inatafuta yule kiongozi ambaye atatafuta mpango ya maji hapo. Ndio mzee amesema. Na sisi ni wakaji wa hapa pia. Hapa pia ni bedroom yetu. Hapa ni nini? Hapa ni bedroom yetu pia. Na tumesikia ya kwamba kuna hizo mashida zote ambayo wazee wamesema. Mimi nitakapopata tutakuja hapa kujadiliana na watu ya Bangal ya kwamba ni nini imeweza kufanya Bangal kutoka miaka 59 ya uhuru hakuna maji inapatikana sehemu ya Bangal kila mwaka. Tutakuja hapa wazee wetu, muje mtueleze shida iko wapi, tutafute fedha pamoja, tuhakikishe tumeweza kupata maji katika sehemu hii yetu ya Bangal. Tutakaa sote, maana inasemekana hii viatu ukivaa wewe ndio unajua inakufinya wapi, si ndio? Shida ya maji tutatatua tukiwa na nyinyi, hatutatatua sisi tukiwa peke yake kama mbunge huko Nairobi. Tutashauriana tupate formula ya maji. So mimi sitaki kuwachokesha, najua kuna watu wametoka mbali wanataka kurudi manyumbani. Ningependa kusema asanteni sana watu ya Bangal. Nitakuwa na nyinyi hapa leo, nitakuwa na nyinyi kesho, nitakuwa na nyinyi leo, kesho niko hapa, hata kesho tutalala hapa pamoja katika sehemu hii ya Bangal. Tutatembelea jamii zote katika mji zao. Nitakuja kwa kila jamii kuomba kura kwa ile kikao yetu ya juu ya mkeka. Tutakaa chini ya mji, nitaomba nyinyi kura katika kila eneo. Tayari mahali mingi nimeshafika. Ile sehemu ambayo sijafika, wamama, vijana, tafadhalini mkae mtuongoje, tupeane dharara. Nyinyi mnajua dharara, si ndio? Kwa wale ambao hatujafika na dharara kwao, Dube ndio huyu amefika. Nyinyi mnaona hii jamaa mweupe vizuri? Eh? Nyinyi mnaona hii jamaa mweupe hapa vizuri? Mama amekatana mkono mbili, anasema mimi si mweupe. Ni vile giza imeanza kuingia. Na hawa jamaa wamenifunika, ndio manake unaona hivi. Lakini kazi tunataka kufanya, kazi tunataka kufanya. Kama wewe umewahi kaa nyumbani ukaona uchungu mtoto wako amerudishwa nyumbani kwa sababu ya karo ya shule, wewe huna sababu ya kutoamka mapema kwenda kuomba kupigia kura Dube na kumwomba jirani yako pia apigie Dube. Tafadhali, tuko na hii nafasi moja, tuko na hii nafasi moja. Nyinyi mkitaka kupumzika hii miaka 5, mkitaka kufanya nini? Mkitaka kupumzika, tafadhali chagueni Dube. Hiyo jambo ya basari ndio itakuwa legacy yangu kubwa. Hamutatoa hata shilingi moja huko mashuleni, hata shilingi moja, shilingi moja. Na shida ya maji tutakuja hapa sote pamoja. So kwa hayo mambo machache, mzee ameniambia hapa unga imefika 400, mchele imefika 500, mafuta sijui iko shilingi 1000, petroli ni 170, si ndio? Haya mambo yote ni kazi ya national government. Kazi ya wapi? Na hapo ndio mahali mnataka kunituma saa hizi tuende tuwatetee. Tutakapoenda huko, hii mambo yote iko katika document inaitwa finance bill, inakuja pale bungeni. So tutaenda pale tukishirikiana na wabunge wetu, hii mambo ya chakula iende, bei ya chakula iende, na sisi tufanye bidii kama wazazi, na sisi tufanye bidii kama watu, tusiwe watu wavivu, tuamke tufanye kazi, ndipo Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia. So kwa hayo mambo machache ama mengi, watu wa Bangal, nataka kurudisha shukrani. Tutakuwa hapa na nyinyi, nitakuwa tu umuhumu, mtaniona umuhumu tu kuanzia leo mpaka kesho.